Mi nafikiri kwanza ni mwendelezo wa vikao ambavyo mara nyingi huwa wanakaaga kwa sababu hizi ni klabu kubwa na ligi na kwenda kuanza tarehe 17, lakini kabla ligi kuanza tarehe 17 ikumbukwe wana mchezo pia wa ngao ya jamii tarehe 16. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida kwa taasisi yoyote ama organization yoyote kubwa kukaa vikao kwa ajili ya kujadili kwamba msimu mpya tunauendeaje na mambo yetu pia yanakaaje. Lakini ikumbukwe hata msimu kabla msimu huu pia walikaa vikao. Vikao vilikuwa vingi, mambo yalikuwa mengi, ahadi zilikuwa nyingi, lakini mwisho wa siku wamemaliza bila kikombe chochote. Miongoni mwa vikombe vitano ambavyo wameshiriki wametoka na sifuri. Umenipata vizuri? Kwa hiyo ni vikao vya kawaida ambavyo sijajua kama msimu huu vinaweza vikawa na tija, lakini mimi binafsi naona vikao hivi pia vinachagizwa na namna ambavyo Young Africans wamejipanga. Pasio na shida wala shaka, Yanga wameendelea kujiimarisha zaidi. Yanga wamesajili sio kwa kutengeneza timu, kwa kuboresha. Na ukitazama namna ambavyo Yanga wanacheza, uongozi wao wanaoendea mambo, basi unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ina malengo, ni timu ambayo ina future kubwa, jambo ambalo linakwenda kuwashtua klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio maana vikao vimekuwa vingi kweli kweli, kama vikao vya harusi. Lakini labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua ukitaka kuona kwamba Simba kuna kamchecheto yuko nacho, tazama namna ambavyo anayafanya mambo yake, tazama namna ambavyo pia anayaendea mambo yake, kwa sababu sisi tunafahamu msimu huu Simba hakuwa na fedha nyingi ya usajili ama hakuwa na fedha nyingi kama budget kwa ajili ya kusajili, jambo ambalo lilifanya azunguke kwenye baadhi ya virabu kuchukua wachezaji kwa mikopo. Amekwenda pale kina Rushine, amekwenda sijui huku, amekwenda kina Bajeba, amekwenda sijui Soa, wote hao ni lundikano wa wachezaji wa mikopo kutoka kwenye timu kadha wa kadha. Ni kwa sababu project yake ya msimu uliopita kabla msimu huu ilifeli, alisajili wachezaji hawakumpa kile ambacho anakihitaji, ili mlazimu kutumia fedha nyingi kuvunja mikataba, jambo ambalo msimu huu amekwepa hiyo hasara. Sasa umekwepa hasara kwenye usajili, umekwenda kuchukua wachezaji wa mikopo. Tafsiri yake wachezaji wa mikopo ni wale ambao timu haina matumizi nao, kina Selemani Mwalimu, kina Wydad wamewaacha, wewe unataka kwenda kuwatumie. Tafsiri sahihi ni nini? Ni kwamba unataka wachezaji waliofeli kwenye timu zao ndio watumie kwenye timu yako. Huo ndio ukweli. Mikopo siku zote ni kitu ambacho kimefeli. Yaani mimi mchezaji wangu namtaka, siwezi nikakupa kwa mkopo, mimi mwenyewe nitamtumia, ndio lengo la kumsajili. Lakini kwa kuwa alishindwa kunipa kitu bora, na mimi ndio nikaona nimtoe kwako akakusaidie, akakuekue, nikiona na uhitaji nimrejeshe. Ndio ukweli wa mikopo kwa. Kwa hiyo Simba alifeli kwenye usajili akaingia kwenye mikopo, alafu leo anakaa vikao eti afanye vizuri kwenye mashindano. Hapo tutakuwa tunaongopeana. Unanipata vizuri? Ninachokiona ni kwamba Simba sasa hivi ni mchecheto ndio unamsumbua Simba. Amekuwa kama amemwagiwa maji, ameingiwa na ubaridi mno, jambo ambalo linasababisha wanakaa vikao vingi kujadili. Lakini yote kwa yote wajipange, kwa sababu wasipokuwa makini Young Africans watawapasua mara ya sita mfululizo. Mimi nafikiri mtazamo wangu na maoni yangu ni hayo.